Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wananchi wengi hasa wa Ulanga wamekuwa na mwamko mkubwa wa kujiunga na CHF iliyoboreshwa, lakini wamekuwa wakilipa hela wanapoenda hospitali huduma zimekuwa haziridhishi, na hii inatokana na usimamizi mbovu wa CHF iliyoboreshwa. Mheshimiwa Spika, serikali mwaka 2018 Aprili imetoa mwongozo kuwa mtumishi atakayepangiwa kuwa CHF manager asiwe na majukumu mengine yoyote, lakini huo mwongozo umekuwa haufuatwi. Je, kauli ya serikali ni ipi kwa watumishi hao wanaopangiwa kuwa mameneja wa CHF lakini wanapangiwa na majukumu mengine?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri. CHF iliyoboreshwa ina matatizo mahali pengi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Tunakiri kwamba mfumo huu wa CHF umekuwa na changamoto na sisi kama serikali tumeiboresha kuongeza mafao. Zamani CHF ilikuwa unapata huduma katika kituo kile kile ambacho ulikatia, lakini sasa hivi unaweza kwenda mpaka katika ngazi ya mikoa. Hili Mheshimiwa Spika, tunalipokea hii changamoto ambayo Mheshimiwa Goodluck Mlinga ameitoa kwenda kuboresha mfumo wa usimamizi wa CHF uliboreshwa ili iwe na matarajio na makusudio ambayo yamelenga. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi mwelekeo wa serikali ni kwenda katika One National Health Insurance Scheme kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na bima moja ya afya kwa wananchi wote. Na mimi niwaombe sana waheshimiwa wabunge, tutakapoileta mswada huo bungeni, basi msaidie kuunga mkono.
Labda niseme neno moja katika hatua hii ni kwamba wenzetu serikalini, kama kuna jambo moja tunalisubiri kwa hamu wa Tanzania kabla ya uchaguzi wa mwakani ni uwezekano wa kupatikana kwa huduma ya afya kwa wote. Mimi nawaomba mfanye kazi usiku na mchana, tufike mahali tupate kitu kinachoitwa huduma ya afya kwa wote. Hii iwe ndio zawadi kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Magufuli kwa wananchi katika kumalizia miaka 5. Kama wabunge tumeshapeleka grupu Ghana kuangalia wenzetu wanafanyaje, tumeshapeleka grupu la wabunge Rwanda kuangalia wanafanyaje. Kwa hiyo tuko katika kusikilizana kwa maana ya bunge na serikali. Tunawaombeni sana jambo hili lipate msukumo wa kipekee yake ili Watanzania wapate huduma ya afya kwa wote.